Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Je, unataka kuanzisha biashara ya duka la nguo hivi karibuni? Biashara ya nguo ina changamoto zake, na haijalishi kama unauza nguo mpya au za mitumba, changamoto zake zinafanana. Jambo la kwanza na ambalo ni la muhimu unapotaka kuanzisha biashara ya nguo ni kuwa lazima kuwe na fursa ya kufanya hiyo biashara. Sasa basi, utafahamu vipi hizo fursa za kufanya biashara za nguo? Katika video hii nitakueleza changamoto ambazo huwapata wateja wa biashara za nguo ambazo unaweza kuzigeuza kuwa fursa ya kuanzisha biashara ya nguo. Vile vile nitakueleza vigezo 15 ambavyo kama utavitekeleza basi utafanikiwa kuwa na duka la nguo ambalo liko vizuri. Sasa basi, hebu tuangalie changamoto ambazo zinaweza kugeuzwa kuwa fursa ya kufanya biashara ya nguo. Mara nyingi fursa za kufanya biashara hujulikana kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja wa biashara ya nguo. Unachotakiwa kufanya ni kuchunguza kwa makini changamoto za wateja wa nguo na kuzigeuza kuwa fursa ya wewe kuanzisha biashara ya nguo. Kuna changamoto nyingi za wateja wa nguo na baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Namba 1, eneo linalohusika hakuna duka la nguo. Namba 2, eneo lina duka la nguo lakini ubora wa bidhaa haukidhi matakwa ya wateja. Namba 3, eneo lina duka la nguo lakini huduma kwa wateja sio nzuri. Namba 4, eneo lina duka la nguo lakini bei ya bidhaa za nguo ziko juu mno. Namba 5, eneo lina duka la nguo kwa ajili ya wanaume. Na namba 6, eneo lina duka la nguo lakini hakuna duka la nguo la wanawake. Na namba 7, eneo halina duka la nguo za watoto. Ukishajiridhisha kuwa hizo changamoto unaweza kuzigeuza kuwa fursa, basi sasa unaweza kujipanga. Sasa basi, hebu tuangalie mambo muhimu 15 unapoanzisha biashara ya nguo. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya duka la nguo lenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo muhimu 15 kama ifuatavyo. Namba 1, uchaguzi wa aina ya duka. Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha duka la nguo mpya za wanaume, za wanawake, za watoto au mchanganyiko. Na vile vile unaweza ukaangalia kama uanzishe nguo za mitumba. Namba 2 ni uchaguzi wa aina ya wateja wa kuwahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuhudumia ambao ni wale wa kipato cha juu au wa kipato cha kati au wa kipato cha kawaida. Hapo inabidi ufanye uchaguzi wa aina ya wateja unaotaka kuwahudumia. Namba 3 ni uchaguzi wa aina ya nguo ambazo utauza. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya nguo ambazo utauza. Unashauriwa kuuza nguo zile ambazo wateja uliowachagua wanazipenda na sio vinginevyo. Namba 4 ni uchaguzi wa eneo zuri la duka la nguo. Chagua eneo zuri la duka la nguo ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile eneo la sokoni, stendi ya mabasi au eneo lenye maofisi mengi ya serikali na watu binafsi na kadhalika. Namba 5 ni uchaguzi wa bidhaa zenye mvuto. Chagua aina ya bidhaa za nguo zenye mvuto kwa wateja ambao uliowachagua. Kwa mfano, kama ni suruali za kawaida au jeans, kadets, mashati, suti, fulana, nguo za ndani, magauni na kadhalika. Namba 6 ni upangaji wa bidhaa za nguo dukani. Amua utakavyopanga bidhaa za nguo dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga bidhaa za nguo kwa unadhifu mkubwa. Namba 7 ni upangaji wa bei za nguo zenye mvuto. Panga bei za bidhaa za nguo zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja, au za chini sana ambazo zitasababisha upate hasara kwenye biashara yako. Namba 8 ni ufungaji wa vifurushi vya bidhaa. Funga bidhaa za nguo kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani ambao unaweza ukavutia wateja. Namba 9 ni ununuzi wa bidhaa za jumla. Chagua sehemu utakaponunua bidhaa za jumla ambazo ni nzuri na bei nafuu. Jitahidi kununua bidhaa kutoka kwa wakala wakubwa wa nguo ili upate bei nafuu. Namba 10 ni vifaa vya dukani. Chagua vifaa vizuri vya dukani kwako. Mfano ni kama ni mizani iwe imara, uwe na makabati mazuri ya vioo, lakini makasha pia yawe ya kuvutia na vifaa vingine mbalimbali na kadhalika. Namba 11 ni bajeti ya duka. Tengeneza bajeti ya duka lako la nguo ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara yako kwa ujumla. Kusiwe na matatizo kwenye mambo ya kifedha. Namba 12 ni mtaji wa duka. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa duka lako la nguo. Angalia video zangu kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara kwenye YouTube channel yangu ya Ali Mwambola. Huko nimeelezea sana mambo ya jinsi ya kufanya makisio ya mtaji na jinsi utakavyoweza kupata mtaji. Namba 13 ni utunzaji wa hesabu za duka. Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za duka lako la nguo. Vile vile angalia video zangu zinazohusu uwekaji wa hesabu za biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Huko nimeelezea taratibu za kuweka hesabu. Namba 14 ni wafanyakazi wa duka la nguo. Mafanikio ya duka la nguo kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao wameajiriwa. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya nguo. Duka ni vizuri liwe na mtunza fedha ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya fedha na uhasibu. Lakini vile vile duka linatakiwa liwe na afisa wa masoko ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya masoko. Afisa masoko anaweza kusaidia kulitambulisha duka na kulitangaza hilo duka ili lipate wateja wengi. 15 ni matangazo ya duka. Kama unatarajia kuanzisha duka, ni muhimu kulitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu duka la nguo mpya ambao unalifungua. Matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa kutaka kulifikia duka lako ambalo umelifungua. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye hii video sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa hii video nikufahamishe jinsi ya kuanzisha biashara ya duka la nguo lenye mafanikio. Asante kwa kunisikiliza.